Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, taarifa za mwanamama Zari the Boss Lady kwamba ni mjamzito. Ebana, hizi taarifa kila mtu amezichukulia kwa namna ya tofauti, wengine wakiwa wanajiuliza ni kweli kabisa Zari ule ujauzito ni wa mume wake Shakib au ni wa msanii Diamond Platnumz? Wengine wakiwa wanadai ebana, ule ujauzito utakuwa wa msanii Diamond kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Zari pamoja na msanii Diamond hawapo sawa, na tulishuhudia ebana, msanii Diamond aliweza kuzungumza wazi kuhusiana na mahusiano yake na mwanamama Zari the Boss Lady ni namna gani kwa sasa hivi hayapo vizuri. Ukiangalia kitu ambacho kimesababisha ugomvi kati ya Diamond pamoja na Zari ebana, hao watu wawili ni baada tu ya msanii Diamond kufanya interview kule nchini Marekani na kuzungumza kwamba kuna baadhi ya watoto ebana anawalea, lakini anajua kabisa hao watoto sio wa kwangu. Sasa ilipelekea Zari akakasirika na kuona ni kwamba Diamond anawazungumzia watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, au kuna kitu gani ambacho Diamond alikuwa akikimaanisha. Sasa baada tu ya hawa watu wawili kugombana, moja kwa moja mtoto akapewa Diamond, wengine wakiwa wanadai huenda wamegombana kwa ajili tu Zari amegundua ana ujauzito wa Diamond, labda amemwambia Diamond na Diamond akakataa, au akamwambia usiniharibie, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Diamond yupo vizuri sana na mwanadada Zuchu. Ukiangalia mpaka wamefunga ndoa ya halali kabisa na imehalalishwa, ni ndoa ambayo imefungwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu, na ukiangalia kwa sasa hivi ni mke na mume. Sasa Diamond ni kama vile anaona Zari anataka kuja kuniharibia tena kwa Zuchu, au kuna kitu gani ambacho Zari anamaanisha kwake. Sasa hili jambo siku ya leo msanii Diamond ameweza kulifafanua wazi na kuliweka sawa. Kwanza kabisa tumeweza kushuhudia bana Diamond kwa sasa hivi bado yuko kule Marekani. Sasa alipokuwa katika moja ya hoteli basi aliamua kumpigia Zari. Baada ya kumpigia simu Zari, wakawa wanazungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa anawaulizia watoto na namna gani vipi, mambo mengi sana, na tulishuhudia Diamond anakuambia kwa sasa hivi Zari amemwekea mipaka mingi sana ya kuwasiliana na watoto wake. Yani tunafahamu Tiffah na Nillan bana wote wana smartphone. Wote huwa wanazungumza na baba yao muda wowote ambao wanautaka, lakini kwa sasa hivi Zari amewawekea mipaka mingi sana. Yani Diamond akitaka kuwasiliana na Tiffah au Nillan ni lazima tu atampigia kwanza Zari ili mradi aweze kuwasiliana nao, kwa sababu Zari tu ameamua hivyo, ameamua kwamba watoto hakuna kuwasiliana na baba yao direct moja kwa moja. Inatakiwa yeye kama mama ndiye aruhusu watoto kusalimiwa na baba yao. Sasa ukiangalia namna ambavyo Diamond amempigia Zari simu ni kama vile alikuwa anatamani sana wayaweke sawa yeye pamoja na mzazi mwenzake. Ukiangalia hawapo sawa, hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kitu ambacho kimewafurahisha sana watu wengi na kimesababisha Diamond akaweza kuwashangaza sana watu wengi ni baada tu ya kumpongeza Zari kwa hatua hiyo kubwa. Amemwambia kwamba hongereni wewe pamoja na mwenzako Shakib, kwa sasa hivi mnatarajia mtoto, na amewapa baraka zote kwamba anatamani ajifungue salama na baadaye mtoto akue, basi na Shakibu yeye aitwe baba. Ukiangalia kwa upande wa Shakibu ambaye ni mpenzi au mume wa Zari the Boss Lady, bana yeye hana mtoto hata mmoja. Huyo atakuwa mtoto wake wa kwanza, na kama ambavyo tunajua furaha ya mwanaume anapotarajia mtoto wake wa kwanza huwa ni kubwa sana, tofauti na yule mwanaume ambaye tayari alikwishawahi kupata mtoto. Ukiangalia Zari, yeye sio jambo geni sana kwake, tayari ana watoto wake watano, huyo atakuwa mtoto wake wa sita, japokuwa kumekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zari anatarajia watoto mapacha, lakini hizo taarifa bado hazijathibitishwa wazi na wao wenyewe katika midomo yao kutamka wao kama wao. Sasa zile story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ujauzito ni wa msanii Diamond, bana, ni kama vile Diamond ameamua kuwajibu wale wote ambao walikuwa wakizungumza hayo maneno kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia yeye kama angekuwa ndiye baba wa huo ujauzito basi asingempigia Zari kumpongeza pamoja na Shakibu, kwa sababu ukiangalia bana Shakibu ana furaha sana, lakini pia Zari the Boss Lady na yeye pia anaonekana kuwa na furaha kumzalia Shakibu mtoto wake wa kwanza. Sio jambo rahisi wala sio jambo lepesi kwa mwanamama Zari, kwa sababu ukiangalia Zari umri wake sasa hivi umesogea sana na miaka 45. Sasa ukiangalia bana Shakibu ni kijana mdogo sana, lakini tunaweza kusema mapenzi hayana umri, mapenzi hayana namba kabisa ya ule umri ambao Zari anao kwa Shakibu. Ukiangalia wamepishana miaka mingi, lakini wala hawajali, wanaendelea tu kupambana na maisha yao. Lakini wamekuwa na tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watoto wa Zari bana hao wakubwa watatu bana hawajapendezwa sana na mama yao kuwa mjamzito, kwa sababu kuna video ambayo Zari aliweza kuiposti Snapchat, watoto wake wakiwa wanamuhoji, mama, umefikiria nini mpaka umeamua kubeba ujauzito? Kwa nini umeamua kuongeza mtoto mwingine? Na huku ukiangalia sisi tuko watano tunakutoshea, tuko wanaume wanne, wa kike mmoja, ilikuwa inatosha tu bana mama, kwa nini umefanya hivyo? Sasa Zari yani kama vile anawaambia watoto wake, mkikua bana mtajua, si mnamuona baba yenu Shakibu, na yeye anataka mtoto wake, nyie ni watoto wake sawa, lakini na yeye pia anatamani awe na mtoto ambaye ni damu yake kabisa. Hivyo basi Zari akawa anataniana na watoto wake, lakini ni kama vile hawa watoto wakubwa hawajapendezwa na mama yao kwa sasa hivi kuanza kuhangaika na kuanza kutafuta mtoto mwingine na kuanza kulea tena. Ukiangalia mama yao umri umesogea sasa hivi, labda Zari angekaa tu na kusubiri wajukuu kutoka kwa watoto wake hao wakubwa wa kiume. Na ukiangalia watoto wake tayari wamekuwa wakubwa bana, ukiangalia hata ndevu zimetoka, wamekuwa warefu, wamekuwa wa vijana kabisa wakubwa ambao wanajitambua. Lakini kwa upande mwingine tunaweza kusema tunampongeza sana Zari, namna ambavyo analea watoto wake namna tofauti. Hawa watoto ni wakubwa, lakini hatujawahi kusikia wana skendo zozote kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kusikia hawa watoto bana, unakuta labda Zari tunasikia story mtoto wa Zari yuko amekutwa na mwanamke, mtoto wa Zari amekutwa na mdada labda sehemu fulani wakiwa wanakula maisha wala nini. Lakini Zari kuna siku tu alikaa chini na kuwaambia watoto wake, basi ukipata mpenzi ni muhimu ukamleta hapa nyumbani, nikamfahamu, ukanitambulisha, na baadaye tukafanya taratibu ukamuoa huyo binti, kuliko nisikie taarifa huko vichochoroni kwamba wewe una mwanamke bana. Hilo ni swala ambalo Zari the Boss Lady aliwapiga kabisa marufuku watoto wake, na wala hataki kusikia swala la watoto wake kuwa na watoto wa kike huko vichochoroni. Anatamani sana watoto wake waende katika mstari ulionyooka. Hatamani pia watoto wake waweze kuyaiga yale maisha ambayo mama yao anayapitia. Ukiangalia mama yao tayari kwa sasa hivi atafikisha idadi ya wanaume watatu ambao amewazalia na wamekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Akaanza kabisa na mwanakaka msanii Diamond Platnumz, lakini pia ukiangalia mwanaume wake yule wa kwanza ambaye amewapata watoto wake watatu, marehemu Ivan bana ni wa mwingine tena. Lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi yupo na Shakibu na anamzalia mtoto wa kwanza kwa Shakibu, lakini ni mtoto wa sita kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Na msanii Diamond hajataka kuwa na hiana, ameamua kuwapongeza. Yeye kama msanii Diamond wala hana wivu wala hajawahi kabisa kuwa na wivu na Zari, na amempongeza kwa moyo mweupe na kumwambia kwamba bana akirudi Tanzania basi atapanga siku kwa ajili tu ya kuja kumuona na kumpongeza yeye pamoja na mwenzake ambaye ni Shakibu, kwa sababu ukiangalia hata Shakibu ni kaka ambaye ni rafiki mkubwa sana wa msanii Diamond na ni watu ambao waliwahi kuwa karibu hapo nyuma. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.